Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na michezo, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea huko mtaani. Siku ya leo na habari nzito sana ikimuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala Masanja, hapa nikimzungumzia Paula. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media, ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji picha, wana harusi, wanahitaji video, wana birthday, sherehe mbalimbali, vipaimara, tunahusika na masuala ya photoshoot na video kama kawa, unatupata kwa namba 0782 12 87 58. Ukitupigia unatuelekeza location, tunaongea, tunajua tunafanyaje. Kikubwa tu nikukumbushe kwa wewe ambaye unataka kujiunga, kusubscribe na kubonyeza alama ya notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi. Kama nilivyokuambia, na habari nzito ambayo ikimuhusu Paula pamoja na Harmonize. Ni kipi ambacho kimetokea kati ya hao watu wawili? Utakwenda kujua moja kwa moja, ungana nasi mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mengi zaidi. Nipo na ndugu yangu hapa ambaye tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kujitokeza kati ya Paula pamoja na Harmonize. Vipi kaka?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema? Vipi Jumapili ya leo umepokeaje?
Tunamshukuru Allah, tuko wazima, ni jambo ambalo la kupendeza pia.
Kanisani umeenda?
Ya, tunaenda msikitini, tunamshukuru Mungu.
Kumbe Ijumaa.
Ya, Ijumaa karimu tunasema hivyo.
Okay, sasa bwana, kitu ambacho kinaendelea kwa mtandaoni umekiona ndugu yangu?
Ya, nimeona na kama Mtanzania na mdau wa masuala haya ambao anafuatilia sana, especially mapenzi haya mtandaoni, vitu vyote ambavyo vinakuwa vinatokea kwa mtandaoni kidogo mimi na visogea sogezea na kutaka kuvijuaga mimi kama mimi zaidi, why hivi, kwa nini vile, that's why I'm here ku explain kile kitu ambacho na experience nacho juu ya hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa mtandaoni.
Sasa kwa upande wako waga unapokeaje yani unavyoona masuala kama haya afu yanaenda huko mtandaoni? Kwa upande wako wewe unalipokeaje haya masuala?
Kwa upande wangu kwanza naona ni kudhalilishana, kwa sababu nyinyi kama mlikuwa mmeamua kuwa katika mahusiano, mahusiano ni kitu ambacho ni public katika family, unaweza kupublish wakajua marafiki na nani. Kuna vitu fulani ambavyo wanakuambia vitu vya sijui kwa Kiswahili ni nini, secret things, yani vitu ambavyo viwe vya siri, especially moment ya kule chumbani. Huwezi ukaja mmeachana uje ku speak out kwamba eti hivi na hivi alikuwa hivi na hivi kwa sababu hivi na hivi, kwa sababu tu mmeachana. Why kipindi kile uko naye na ulimjua, ukuzungumza ili upate tiba hawe sawa. Baada ya kuachana unakuja ku publish huku ili iweje? Sikuzalilishana tu huku. Kwa hiyo nilichoona mimi nimepokea kwa ubaya sana kwa sister wetu huyu, kazingua kinoma noma, na pia hata kwa sisi wanaume pia tunazingua, tunaangalia na wanawake wenyewe. Sio kila mwanamke mradi tu anaonekana huko basi tuwe naye hivi tupitie upepo na inakuwa ipendezi. Mwisho wa siku ndo unakuta unapata kudhalilishwa like this.
Kwanza kabisa mtazamaji pengine aelewe ni kitu gani ambacho tunachokizungumzia. Ngoja kwanza tumsikilizishe hapa voice ili apate kusikia ni kipi ambacho tunakwenda kukizungumzia siku ya leo.
Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka. Na ndio maana mtu kama Harmonize alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka. Na ndio maana mtu kama Harmonize alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him.
Hiyo ni sauti ya mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni Paula kama ulivyosikia, na ameweza kuongea vitu kama hivyo ambavyo Harmonize alivifanya. Na nikukumbushe kwamba haya mambo yalifanyika ni mwaka 2021 kama sikosei. Hivyo wewe kwa upande wako unadhani ni kwa nini Paula ameamua kuzungumzia kwa saizi?
Yote yote kwanza kufuatia na mama yake, wana kitu special ambao wanakifanya kama reality show yao.
Uhalisia wa maisha yao wanavyoishi. Kwa that things wameweka kwa ajili ya kupush vitu vyao viende. As you know, Bongo kila kitu kiamua kukitumia ni fursa na kitakuletea advantage. Kwa upande wangu mimi nilivyo understand ni hivyo kwamba wanatumia ile trick ya vitu ambavyo vilikuwa mmeshafanyaga huko past kuvileta sasa hivi kufufua mizoga ili ije kuboost vitu vyao. Si walaumu, wanatumia technique kufanya kitu chao kiende. That's it. Tunaona reality show yao watu wanaipenda na wanafuatia watu wengi tu. Na ukiangalia katika reality show yao vitu vingi ambavyo wamezungumzia ni masuala ya relationship between Paula and the others boys alodate nao, mama yake pia hivyo. Kwa tunaona wanazidi kupata advantage, waendelee kufanya creativity kama walivyokuwa navyo, wazidi kupata hela hivyo. Lakini masuala mengine ya kuchukiana ndiyo, lakini I hope by side kuna upande mwingine, other side, rohoni mwake anaongea, anasema hapana, this is business, sio yani sio kitu cha ukweli. Natumaini hivyo, kwa sababu ukifuatia mazuri ambayo amewafanyia ni mengi, yanaonekana mengine mengine hata hatuyajui. Kwa hiyo sometimes bwana, hizi mitandao ya kijamii inakuwa inakufanya mtu uonekane mbaya. Umeona? Kwanza wewe mwenyewe ndio unavyo express, na hata yule ambaye unamzungumzia ataonekana mbaya. Wewe unataka kuniambia kwamba wakati anatongozwa hakutaka hela ya vocha, kwamba nipe hela ya vocha na nini, nipe hela nataka nitoke out, nipe hela nataka nikafanye shopping. Wanawake akupendi atakutumia. Kwa hiyo iko hivyo, wazungumze na mazuri ya mtu, wasizungumze mabaya.
Kwa hiyo ukiambiwa utoe ushauri, utashauri kwamba wafunguke na mazuri waliofanyiwa, si ndio?
Yeah, itakuwa ni kitu kizuri sana. Na
Lakini kwa upande mwingine unaona kabisa, unajua mtu unatembea na mama mtu alafu unakuja unamtongoza mtoto wake, unaona sahihi?
ili hali mama mtu angejenga some distance between Amo and Adora, yasingetokea mambo, kwa sababu kungekuwa na heshima fulani ingejengeka. Lakini akataka alete ushikaji kati ya huyo bwana wake na mwanae, yani ushikaji tu wa papo hapo, eti baba baba hao, uncle hao, mtoto wa kike ni mtu mzima miaka 20 na ngapi, unamleta na mwanaume mwenye uchu wake, mwenye unini nini, unamsogeza karibu na binti yako mrembo namna ile, unategemea nini? Kwa lazima utegee kitu ambacho hapo kidogo itakuwa negative things hivyo.
Aisee, huo ni ujumbe kutoka kwa Mr. Paul kama ulivyosikia, na ameweza kuongea mambo mengi sana, na mimi nitamwachia hapa apate kuambia kitu cha kufanya hapa Fety Media ili muweze kuwa wadau wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia Instagram pia tunapatikana kama Fety Media. Kama nilivyokuambia, namba za simu nimezitaja hapo nyuma. Ukitupigia simu kama una sherehe yako, una harusi, una nini, una kila kitu, sisi tunahusika navyo, maana tuna vifaa hapa, tuna kamera, tuna kila kitu, tunahusika, tuna maeditor. Kwa hiyo kama una harusi yako, tutakuja, tutashoot, tutapiga picha. Wakumbushie labda cha kufanya hapa mdau ambaye anataka kujiunga na Fety Media.
Kwao kuendelea kupata habari moto moto, endelea kufuatana na sisi Fety Media. Kwa hiyo ambaye ndo mara yake ya kwanza, subscribe na turn on notification, na alikuwa ameforget ku turn on notification, turn on notification apate habari moto moto kutoka Fety Media, sababu kila siku tunakuletea habari moto moto tofauti nzuri na zenye uhakika. Tutie habari mradi tu tumehabarisha watu, hapana. Tunakaa tunadadavua hii iende isiende. Hivyo Fety Media tunakupenda sana, better for life.